Miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi vya siasa tangu ulipoanzishwa Tanzania mwaka 1992. Kwa hiyo nipo mtaani kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wananchi, lakini pia wadau mbalimbali wa masuala ya kisiasa. Wao wanaizungumziaje haswa siku hii muhimu kwetu? Kwa hiyo niko maeneo ya Kigogo na nipo katika kijiwe cha kahawa kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania wenzangu kwa ujumla. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Natamani kukusikia ukijitambulisha kwa Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi ili tuweze kukufahamu zaidi.
Naitwa Nguogani Hassan Nguogani, ni mkazi wa Kigogo.
Miaka 30 ya vyama vingi vya siasa tangu vilipoanzishwa. Natamani kusikia kutoka kwako, unazungumziaje?
Miaka 30 ya vyama vingi tangu vianzishwe, kwa kweli tumeona na tumeshuhudia na mpaka sasa hivi tunaendelea kushuhudia. Miaka 30 tumepita kwenye changamoto mbalimbali. Kwanza kabisa kuna tawala zilizopita. Enzi za mzee Mkapa ndo alianza mwaka 95 uchaguzi wa kwanza tukapita naye, baadaye akaja mzee Kikwete akamaliza, baadaye akaja marehemu Dr. John Pombe Magufuli akaishia katikati. Sasa hivi tupo na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea naye sasa hivi. Changamoto nyingi, kuna mzee Mwinyi alisema kila zama na kitabu chake wakati anaachia. Kwa hiyo vitabu tumeviona. Vitabu tumeviona. Vitabu tumeviona.
Unauzungumziaje sasa mfumo wake kwa ujumla? Miaka 30.
Mfumo wa vyama vingi miaka 30 kwa kweli ilisaidia. Imesaidia sana kwa sababu mwanzo kwa mfano kama chaguzi za serikali ngazi ya kata kulikuwa na madiwani wa vyama wa chama kimoja. Sasa hivi kuna kuwa na madiwani wa vyama vingi. Kipindi kile cha mzee Mkapa, mzee Kikwete na hata Magufuli mwanzoni. Lakini sasa hivi mambo yakabadilika. Ile vyama vingi tena baadaye ikabadilika kukawa sasa ni chama kimoja. Hata sasa hivi ukiangalia bungeni Dodoma, bunge la chama kimoja, halmashauri zetu, mabaraza yale ni ya chama kimoja. Kwa hiyo vitabu tumeviona kama alivyosema mzee Mwinyi, kila zama na kitabu chake. Kwa hiyo vitabu vingine vinaacha maandiko, wanafata mambo yao wao. Ndio.
Kwako miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi vya siasa tangu ulivyoanzishwa, najua wewe pia ni mdau wa masuala ya kisiasa kwa ujumla, na kama sio mdau unafuatilia, unazungumziaje mfumo?
Okay, asante sana. Kwanza mimi kwa majina naitwa Shabani Noah Gwanko, ni kada mwandamizi ngazi ya kata ya Kigogo na ni mjumbe wa kamati kuu ya wilaya kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Of course bado kwa mimi nitakuwa tofauti kidogo na mwenzangu. Toka hii miaka 30 ya vyama vingi vya siasa bado kabisa sijaona lolote, na naweza nikazungumza kwamba sijaona lolote na ushahidi tunao, bado tunaendelea kuwa katika hali mbaya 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 ya kisiasa. Si tawala zilizopita, si zilizopo leo, ni tofauti kubwa mno. Bado uhuru wa miaka 30 ya vyama vya siasa bado kabisa, bado.
Bado wapi sasa unapozungumzia ni bado zaidi?
Ya, ni kweli kabisa. Mahala ambapo tumekwama ni sehemu kubwa ambayo mara nyingi sana kwa wenzetu waliotangulia kwao ni maslahi. Bado hatujapata kitu ambacho kitaweza kututolea hizi tofauti, hasa hususan kama mfumo wa katiba mpya. Bado mfumo wa katiba ni ule ule wa zamani. Kwa hiyo of course ukisema kwamba kuna tofauti, hapana.
Mama baada ya Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, tumeshuhudia pia juzi Chama cha Mapinduzi CCM kimeridhia mchakato wa katiba mpya uweze kuanza kwa haraka. Huoni ni faida pia na yenyewe?
Faida tukizungumzia faida ina wigo. Faida ina wigo na bado ni mapema sana. Na mimi sikubaliani na Chama cha Mapinduzi sababu mpaka hapa tulipofikia wao hao hao wanaoifanya kwamba wao wanahitaji katiba mpya, lakini ukiwatazama inawezekana wakawa wanahitaji kwa maslahi yao binafsi, hawako kwa ajili ya miaka hiyo 30 ya vingi vya siasa.
Unadhani wapi parekebishwe zaidi kwa miaka 30 hii ya mfumo wa vyama vingi vya siasa ambao tumeweza kuwa nao mpaka sasa hivi?
Pa kurekebishwa zaidi sio kurekebishwa tu. Swala Sio kurekebishwa, swala kufata maandiko tuliyokubaliana, sababu bunge linatunga sheria. Hiyo sheria ikishakuja, alafu yule anayesimama anaweza akaitekeleza. Tatizo sio labda sheria au kitu kingine. Tatizo mtu anayekaa pale. Tuna imani na mama kwa sababu kazungumza na anaonesha ushirikiano. Unaona kama mfano wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ile ni serikali ya umoja wa kitaifa. Kwanza watu walianza ku friction kwenye vyama. Baadaye baada ya kuona kwamba hii hali ishakuwa ngumu, wakakaa maridhiano. Baada ya kukaa maridhiano, wakapata katiba itakayounda serikali ya umoja wa kitaifa ikatambua, na kweli serikali sasa ishapatikana, maridhiano yanaenda, mambo ndio yanavyoenda. Ndiyo mama amekuja nayo hayo. Unaona, anakaa na wapinzani, baada ya kukaa na wapinzani wale waliokimbia nchi anawafuata, anawaambia rudini nyumbani kumenoga. Unaona? Na sasa hivi juzi wamekaa kule wamesema kwamba kuna haja sasa ya kutekeleza swala la katiba mpya. Lakini mashaka yetu tangu mwaka 92 hii serikali ya awamu ya 5 na hii ya 6 ya mama, mimi bado siamini.
Nini hukiamini?
Kwa sababu mama alikuwa makamu wa rais wakati rais mwenda zake mheshimiwa. Kwa hiyo yale waliokuwa wanashauriana, yeye ndio mshauri mkuu pale. Kwa hiyo mama amesema kuna haja sasa ya katiba mpya. Tunarudi kule kule kwa serikali ile ya awamu ya 5. Walisema uchaguzi utakuwa wa huru na wa haki. Tukaenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, watu wakapitishwa bila kupingwa. Ndio hao wenye viti tuliokuwa nao sasa. Wakaibuka panyalodi. Umeelewa? Wakaibuka panyalodi. Panyalodi baada ya kuibuka, panyalodi ni watoto wetu sisi tunaishi nao. Mimi mjumbe wa CCM, mimi kiongozi wa kafu, mimi kiongozi wa Chadema, watoto wetu ndo wale. Unaona bwana? Sasa kwa kuwa ni chama kimoja na watoto wetu ni hao hao, nani anaweza kwenda kulisemea hilo kwenye baraza la wawakilishi, kwenda kulisemea hilo bungeni, kwenda kulisemea hilo kwenye kamati za maendeleo wa DC, kamati ya maendeleo ya kata au vikao vya serikali za mtaa? Nani anaweza kulisemea? Kwa sababu wote ni chama kimoja. Unaona? Kwa hiyo changamoto hii ilipokuja, ndio maana nasema kwamba mama nipo nusu kwa nusu. Naweza nikamwamini, lakini naweza nisimwamini kwa sababu katoka kwenye chungu hicho hicho kilichopikwa. Umenielewa? Katoka kwenye chungu hicho hicho. Yeye alikuwa mshauri mkuu na mambo yalikuwa yanafanyika na yeye mwenyewe anayaona na akawa anayabariki. Kwa hiyo hapa inawezekana kwamba kiini macho tu kwamba bwana katiba itapatikana. Unaona? Lakini mwisho wa siku hakuna. Ilivyoenda serikali ya mtaa ikaja kwenye uchaguzi mkuu wa 2020. Ulipokuja ule uchaguzi wakasema bwana uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Wakaitwa huko maafisa watendaji wa kata Ikulu. Tangu wazaliwe hawajawahi kuitwa huko, na tangu vyama vingi vianze hawajawahi kuitwa watendaji wa kata. Wale ndio wasimamizi madiwani na mambo yote katika masuala kuwatangaza madiwani, wale ndio wasimamizi. Sasa walivyoitwa kule, walivyotoka, yaliyoongelewa huko hatuyajui. Baadaye tukaingia kwenye uchaguzi, watu tukatoa gharama zetu, kuprint t-shirt, mabango, kila kitu. Yaliyotokea yamekuja yale yale ya serikali za mitaa. Kwa hiyo pale tulionjeshwa tu kupanda jukwaani, unaona? Baada ya kuonyeshwa kupanda jukwaani kwenye sanduku wamekuja watu kutoka sehemu mbalimbali. Katika maajabu yaliyotokea, yaliyovunjwa rekodi na serikali ya awamu ya 5, hadi wanyamapori wamekuja kulinda masanduku. Askari wa wanyamapori wamekuja kulinda masanduku ya wapiga kura. Magereza wamekuja kulinda masanduku ya wapiga kura, kitu ambacho hatujawahi kukiona enzi za Nyerere, hatujawahi kukiona enzi za Mwinyi, hatujawahi kukiona enzi za Mkapa, hatujawahi kukiona enzi za Mheshimiwa Kikwete mzee wa Soga.
Nini kifanyike sasa? Tayari umezungumza yale ambayo umeweza kuyazungumza. Tayari mfumo wetu umetimiza miaka 30 huo wa vyama vingi. Unadhani nini kifanyike?
Of course changamoto ni nyingi, na moja ya changamoto tulizonazo katika nchi yetu ni hizi slogan za vyama. Slogan za vyama vyetu kidogo zimekuwa tofauti kubwa, na mimi naweza nikazungumza tu kwamba toka tunapata uhuru wa manyani, maana naweza nikauita uhuru wa manyani, na toka vyama vingi vya siasa hivi vinaingia, leo tuna miaka 30 sasa, tulikwenda navyo, lakini hawa waliokuwa wameweza kuvipokea hawakuwa tayari kushirikiana na vyama vingi vya siasa. Sasa nafikiri mimi moja kwa moja tu ningekuwa kwamba niko karibu na Mama Samia, aidha tu hata na sisi tu tunakuwa na mabaraza ya kuweza kutoa zile dukuduku zetu. Nafikiri Mimi ningemshauri Mama Samia atutengenezee wigo mpana ili na sisi ambao tunaonekana tuko, maana tunaonekana tuko upande wa pili, ingawa nchi ni moja, lakini tunapokuwa upande huu tunaonekana ni watu wabaya mno, hatupendi maendeleo, hatupendi siasa za uhusiano, hatupendi, tunapenda siasa za chuki. Ndivyo watu walivyotukelemu. Lakini sio kweli. Sisi sio kweli kwamba na sisi tunahitaji maendeleo, tunahitaji kushirikiana, tunahitaji tushare mawazo, yani wazo lako liwe langu, unaona? Ya kwa ajili ya Tanzania moja. Na vile vile tusipigane kwa hoja of course. Maana tumeona bwana siasa kama za miaka 7-8 iliyopita hazikuwa nzuri katika mataifa. Pamoja na kuwa haziwahi kutokea, lakini ziwahi kutokea kwenye hata hizo tawali alizozungumza mwenzangu hapa. Watu waliwahi kutokea, watu waliwahi kupoteza maisha, watu wakauawa. Umeona? Na waliuawa kwa sababu hawakuuawa kwa sababu kwamba walikuwa na wao si wa Tanzania, na wao walikuwa wanahitaji kukaa ndani ya nchi yao, kupata matunda ya nchi yao. Sasa leo ukiniambia kwamba bwana miaka 30 ya uhuru, bwana mimi nasemaje? Nasema hakuna chochote ambacho kimefanyika toka miaka 30 ya uhuru, ya miaka ya kisiasa.
Na mimi naitwa jina langu Vintus Roman Lunyama, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa tawi la Mbuyuni, Kiwe Mbuyuni, kata Kigogo, wilaya ya Kinondoni. Labda nizungumze tu miaka 30 baada ya vyama vingi. Miaka 30 baada ya vyama vingi nadhani imekuwa Chama cha Mapinduzi kimekuwa mwalimu wa siasa katika muda huo. Na hili linadhihirisha kwa sababu chama kimoja kinakuwa na mwenyekiti, mgombea urais huyo huyo toka uongozi uanze au zaidi ya miaka ya zaidi ya miongo mitatu au minne anakuwa yeye tu. Lakini tumeshuhudia ukabila. Ukabila upo. Mtu kama kuna chama, mtu kama sio Mchaga huwezi kutawala, huwezi kuwa kiongozi kama sio Mchaga, huwezi kuwa kiongozi. Kuna vyama ambavyo tunaviona kabisa dhahiri kama Chadema, na tunazungumza kweli, huwezi kuwa kiongozi kama sio Mchaga, huwezi kuwa mwenyekiti, nafasi ya juu huwezi kupata pale. Na ukienda pale kama wewe ni kiongozi basi unaipambanua, wanakutengenezea utaratibu ili wakufukuza nao wanachama, au ukithubutu kugombea mwenyekiti au ukiashiria kusema safari hii nitagombea urais, unatengenezewa sosi. Sosi kubwa nini, mambo msaliti na nini, vitu kama hivyo. Lakini CCM tumeona mabadiliko anayofanya, anakuwa yatoka awe Mwalimu Nyerere amekaa pale ametengeneza nchi kwa miaka 20 zaidi ya 20, lakini ameacha nchi katika utawala bora. Amekuja Mzee Mwinyi, Mwinyi amechukua miaka 5 yake kamaliza, akaja Mkapa awamu ya tatu akaongoza utawala wake kamaliza, akaja Kikwete awamu ya 4 akaongoza akamaliza, akaja Magufuli marehemu amefariki, lakini kikatiba mama ndo tuko naye saizi. Kwa mama leo unamuona anavyoenda, anakwenda katika utaratibu ambao wa ushirikiano na vyama vya siasa, na mambo mengi, yaani anahusisha kila jambo, anahusisha watu. Kama sasa hivi unaona kila inayokuja fedha anawakabidhi wabunge wenyewe wagawe, waigawe wenyewe katika sekta mbalimbali kwenye jimbo hili, jimbo wao wenyewe wabunge wanagawa pesa ile, sio mama tena. Kwa hiyo miaka hii nimeshuhudia namna ya ualimu wa Chama cha Mapinduzi imetoa elimu kubwa na imejipambanua kuonekana kwamba chama hiki ni kikubwa mno hapa Tanzania, Afrika na dunia kinapa, kwa utawala ambao bora inaoonyesha, ama hauna ubaguzi, hauna ukabila. Hiyo ndio nimeshuhudia vitu kama hivyo.
Na unadhani ni wakati sasa wapinzani wamedai masuala ya katiba mpya, tume huru ya uchaguzi pia kwa muda mrefu zaidi, lakini juzi tumeona Chama cha Mapinduzi CCM kimeridhia mchakato wa katiba mpya uweze kuanza kwa haraka zaidi. Unadhani ni wakati wake sasa wa haya yaweze kutimia?
Mchakato kimsingi ulikuwepo mchakato, lakini kuna mahali umeishia, haujafika kwa wananchi wapige kura. Kwa mama ameuibua, amesema lazima mchakato huu pale ulipoishia uendelee, ili nyoyo za watu au fikra za watu za wapinzani za nani ziende kama zilivyo.
Na unadhani kwamba Watanzania wanahitaji katiba mpya sasa?
Wanahitaji kimsingi kwa baadhi ya mambo yakae vizuri, lakini si mbaya sana, lakini baadhi ya mambo sababu tunakwenda na wakati, baadhi ya mambo yakae vizuri. Ni wakati sasa, ni fursa hii Na chama kimeona baada ya vyama vya upinzani kuzungumzia watu mbalimbali, kuzungumzia wadau, katiba. Kwa hiyo mama ameiona. Kwa sababu mama ni mtawala ambaye anachukua mawazo ya watu. Anafanyia kazi mawazo ya watu. Huwa hayatupi, hayafuniki. Yale mawazo mazuri anayabeba. Kwa hiyo sio kila wazo anachukua, si kila wazo, sababu kuna wazo zuri na wazo baya. Lakini mama yale mawazo anaona mazuri, anakaa chama chake, Chama cha Mapinduzi, wanaelewana, jamani wazo hili vipi? Wala wazo zuri. Mimi nampongeza sana. Amefanya uamuzi wa busara sana kukubali kuendelea na ule mchakato wa katiba mpya. Nampongeza sana. Mungu ambariki sana.
Nakushukuru sana.
Asante.
Mfumo wa vyama vingi bwana, kweli tunaufahamu na faida zake tunazijua baadhi. Lakini tangu kipindi kilichopita, awamu ya tano iliyopita ile, mfumo wa vyama vingi ulipoteza dira na mwelekeo. Unaona?
Unamaanisha kitu gani hasa kupoteza dira?
Kipindi maanisha kupoteza dira na mwelekeo, kulikuwa hakuna sauti ya chama, havionekani na havina uhakika wa kuongea chochote.
Yaani vyama vilikuwa havionekani.
Ukitaka kuongea wewe unakafichwa. Kwa hiyo sasa hivi vinarudi, lakini sosi kubwa hapa ni katiba mpya. Tukishaipata katiba mpya, mambo haya yote yatakuwa safi. Kwa sababu huo mfumo unaokuambia wa miaka 5 nyuma iliyopita, mtu alikuwa hana uwezo wa kutoa maoni. Kila mtu alikuwa anamuogopa mwenzake.
Walikuwa wanaogopa nani?
Na kila mtu anamuogopa mwenzake kwa sababu simjui. Nikikaa ukija pembeni yangu hapa siwezi kuongea na kuogopa. Lakini sasa hivi kidogo tunaelekea sasa mtu aseme analolitaka.
Baada ya mama kuingia madarakani.
Baada ya mama kuingia na kuweka mchakato huo, na tunaombea kabisa katiba hii. Ikija katiba, haya mambo yote yatakuwa fresh. Ule uhuru wa kuongea tutafanya na demokrasia itaonekana. Kwa sababu demokrasia ni mtu wa kutoa maoni yake unatakiwa, sio mtu asije akakufitisha. Ukifanya hivi wewe na kuficha, hiyo hamna.
Na unadhani kuna faida gani ambazo zilikuwa zinapatikana kupitia mfumo wa vyama hivi vya siasa? Miaka 30 imetimia. Ni faida gani hasa zilikuwa zinapatikana?
Faida zikapatikana, walikuwa na CCM, walikuwa wanasemwa, walikuwa wamejisahau. Sasa wanapopatikana mtu wa kuwapushi, wanajua kumbe hapa sisi tumekanyaga, wanajirekebisha. Sasa na maendeleo kwa, lakini sasa hivi ina maana tangu ile awamu ya tano ilivyoingia, hakuna mtu ambaye alikuwa anawakosoa kwa sababu kulikuwa hamna mtu yote wa chama cha upinzani, walikuwa wao kama wao.
Na maendeleo yalikuwa yanaonekana.
Sasa wewe na mkeo na watoto wako, kuna mtu alikuja kukosoa? Lakini kutokea mtu pembeni akamwambia bwana, wewe unaendesha familia yako vibaya, utajiuliza huko ikaniambia kwa nia nzuri au vipi? Unajirudi hapo unafanya vitu vizuri. Na lakini kwa sababu mama kaingia, tunamwombea tu heri aingize mchakato wa katiba, tuangalie tunafanyaje. Na katiba tunataka sisi ni ile ya Warioba, sio katiba nyingine tena wakawa waanze kuandika katiba mpya nyingine. Ile ile ya Warioba irudi kwetu, tuisaishe, tufanye vitu vingine. Tuwe nani? Kwa sababu mfumo wa vyama vingi uende ukaenda kwenye uchaguzi. Kama tume ni ile ile anayechagua ni yule yule. Ndio rais yule anayechagua tume. Sasa unafikiri itamwangusha? Rais anaapishwa na jaji, jaji anaapishwa na rais. Sasa kesi ya nyani unampelekea ngedere, hukumu yake wapi? Tunataka katiba mpya.
Kuna wengine walikuwa wanadai kwamba ianze tume huru ya uchaguzi kwanza, katiba mpya ije baadaye.
Hakuna, tunataka katiba mpya kwanza. Tume ya uhuru itatoka wapi wakati anayechagua tume ni yule yule? Shamba la Kanyama, mbuzi wa Kanyama, mahindi ya Kanyama, alikula mahindi nani? Mbuzi wa Kanyama. Kuna kesi? Katiba mpya ndio source ya yote hayo. Tume huru itapatikana. Lakini sasa hivi kuchagua tume huru tunaongopeana. Tuweke katiba mpya ndio tutafute tume huru.
Kwa hiyo katiba mpya itasaidia hayo yote.
Yote.
Nani unaitwa umeniambia?
Naitwa Maswi Charles.
Mimi naitwa Victor Lucas Mbega, wa kabila Mpogoro, mzaliwa wa mkoa wa Morogoro, Malinyi Ulanga.
Nchi yetu imetimiza miaka 30 leo tangu mfumo wa vyama vingi vya siasa uweze kuanza. Una lipi la kuzungumza?
Mimi na mengi ya kuzungumza kuhusu mwenendo wa mfumo wa vyama vingi hasa hapa Tanzania. Utawala ule uliopita Mheshimiwa Kikwete, kweli vyama vingi vilikuwa na uhuru, unaona vilikuwa wanafanya mikutano na nini na nini. Lakini ilipokuja utawala ule wa Mzee Magufuli, kwa kweli hali ikawa mbaya, siasa kidogo iliminywa. Vyama vingi walikuwa hawana uhuru wa kufanya mikutano wala kufanya chochote. Unaona walibanwa. Unaona sasa hivi kidogo kaja mama, naona anasema atarekebisha. Unaona bwana, watu wa siasa watafanya mikutano, watafanya mambo yao. Karibu na alivyoahidi, ni mfumo mzima wa wapinzani utakuwa huru. Unaona watafanya mambo yao sawa sawa.
Na unadhani ni kwa nini labda
Kwa kuhusu
kuhusiana na hivyo vyama vya siasa labda viliondoka katika reli yani?
aliondoka katika yale kutokana na kubanwa na yani kubanwa kulikuwa kama na mfumo dume, sio mfumo, yani walikuwa wananyimwa uhuru. Unajua unapokubali vyama vingi na kuwa na uhuru, unaona bwana, watu wafanye mikutano, unaona bwana, kwa sababu vyama vingi ndio vilikuwa kwenye nchi, wanakukosoa wewe ulio juu, baadhi ya mambo fulani fulani yarekebishika, mambo ya siasa yanakwenda vizuri.
Kwa hiyo unabana kidogo, ukifanya mkutano kidogo unaletea fujo, unapigwa, unafanyaje? Ibidi waache kufanya mikutano kutokana na usalama ulikuwa mdogo sana. Inaonekana kama uadui.
Nini kifanyike? Okay, nini kifanyike sasa ili kuhakikisha mfumo wetu wa vyama vya siasa unaenda vizuri kwa ujumla wake?
Sasa hivi kifanyike ni kupewa uhuru. Tunapokubali mfumo wa vyama vingi, hata wazee walioko huko ambao walikubali tuwe na vyama vingi, waone kidogo vyama vingi vinafanya mikutano, unaona bwana, vinafanya baadhi ya mambo fulani fulani, kwa sababu wanapoikosoa serikali iliyoko madarakani, hata mambo yanabadilika, mwenendo wa hata wananchi unakuwa mzuri. Kwa sababu gani? Unapotokea ubaya fulani fulani, wapinzani ndio wanasema, wakisema hata wewe uko juu unajirekebisha, unaona bwana, unakuwa na mwenendo mzuri.
Tunaenda vizuri, lakini kidogo serikali inatakiwa iendeshe kwa uhuru vyama vya siasa, viwe na uhuru wa kuiendesha.
Uhuru gani ambao mnaoitaka zaidi?
Uhuru yani inamaanisha kwenye chaguzi inakuwa kama hakutendeki haki. Inawezekana akashinda mwingine akatangazwa mwingine. Hii kidogo wananchi inatupa sisi utata kwamba inakuwa haina haja ya kufanya uchaguzi kama unafanya uchaguzi alafu matokeo yake unaweza kutangaza matokeo mengine ambayo sio yule aliyeshinda. Kwa hiyo hiyo sio demokrasia nzuri, tunataka serikali irekebishe.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi